Viongozi wa chama cha UDA kaunti ya Kakamega wameshabikia kurejea kwa Seth Panyako kwenye chama hicho baada ya mzozano wa hapo awali dhidi yake na uongozi wa chama hicho. Wakiongea kwenye hafla ya kusajili wanachama eneo bunge la Shinyalu, mwenyekiti Dennis Muhanda akisema kuwa nia yao ni kuimarisha chama cha UDA katika kaunti hii na kuhoji kuwa juhudi za kumrejesha Seth Panyako kwenye chama hicho zimefaulu, kwani Panyako alikuwa na mchango mkubwa kwa kura ambazo Rais Ruto alipata kutoka Kakamega.
Yesterday, I had an opportunity as the chairman of the county to request and to pray our leader, Honorable Seth Panyako, to come back to the party. Seth Panyako, and we are going to have a structural preparatory of preparing of how UDA will be reformed in the entire county. Seth Panyako was the best candidate in Kenya Kwanza. Seth Panyako is the one who gave His Excellency Honorable William Samoei Ruto the most votes in Kakamega County. Seth Panyako, they are friends. I pray to him that my brother, my friend, you are the one who made Ruto the president. Why run away from when we are now on the presidency? He accepted and he said that he wants the president to call him so that they can have a discussion. The same Seth Panyako, he fought for the nurses. That was his mandate. The president had him. They reduced the housing levy from 3% to 1.5. Isn't that a very good leader? Yes. So we want to say that thank you very much, the President of the Republic of Kenya, for listening to Seth Panyako also. We are not against Honorable Khalwale. We don't want even factions in UDA. We want everybody to come together so that we become one. Wacha chama ikuwe moja. So we are going to have a regional office in the headquarters, the one that will manage a county and the other one that will manage the whole region of Western region. So that Hustler Center place cannot even hold a county ruling party functions. We have started, thank you very much for that question. We have started at this pace. Have you heard anywhere where ODM are even registering members? No. Our target is 600,000 members.
Naye Katibu Otiende akisema kuwa serikali inajitahidi kuboresha uchumi wa taifa hili kwani ilianza kudorora wakati wa serikali ya handshake na kuwapongeza wabunge waliopitisha mswada wa fedha wa mwaka 2023 mwaka 2024.
Ndani ya bunge ni numbers, sio maandamano, sio kwenda Kamkunji, sio kurusha mawe. Finance bill inapitishwa na numbers. We now have the bill, tunangoja appropriations bill. Hiyo ikishapatikana, pesa zitaanza kuja kwenye county, zitaanza kuja kwenye ministries, zitaanza kuja kwa mashule yetu. Si mmeona hata wazee wetu pesa zao zimekuja?
Ndio.
Ama mjasikia pesa imetolewa? 16 billion. Kama ni shule zetu tayari pesa imekuja ya free primary education. Hata hii Sigalagala tuko nayo hapa, watoto wote TVET funding zao zimekuja. Si government inafanya kazi? We support the government of the day, we support the president, we support his economic policy. Nataka kushukuru wabunge wetu wa Kenya Kwanza. Hii juzi mlifanya ile kitu ambayo inatakikana ifanyikane. Mulikuwa bunge mkapitisha finance bill, na tunasema tukirudia, nchi hii itaokoka ikiwa tutatoa ushuru. Mimi naomba wananchi wenzangu wa Kakamega na Kenya mzima tujizatiti kuiunga finance bill, kwa sababu hapo ndipo tutaweza kuokoa hawa watoto wadogo ambao wako hapa chini. They want to inherit a good country, a stable country enye iko economically strong. Kwa hivyo thank you members of parliament wetu wa Kenya Kwanza kwa kuonesha ile watu wengine kwamba it is about numbers.
Nao wanachama wakisema kuwa watamuunga Cleophas Malala kama kiongozi wao na kuwasuta wale walio na nia ya kusambaratisha chama hicho Kakamega.
Cleophas Malala sio liki yako. Cleophas Malala ni kiongozi wa kitaifa. Na wewe ni nani? Wewe ni kiongozi wa wapi? Eh? Wewe ni kiongozi wa ng'ombe? Eh? Sasa mambo na UDA hatuwezi kubali iwe kwa mikono ya wakora. Hatuwezi kubali iwe kwa mikono ya majangili.
Wetu tusimame na mbunge wetu Cleophas Malala, tuweze kuelimishana na kujua ya kwamba vitu zitarudi chini kulingana na imani ya Mungu.
Mimi ninasema tu ya kwamba watu wa Isukha South wamefurahi sana na wanaomba ya kwamba Mheshimiwa William Ruto, mahali penye uko, usikie kilio chetu, na tukisikia kama umetufanyia mambo mazuri, tunaomba tu Mungu akuelekeza na akupe maarifa ya kutosha.
Jina langu ni Nakhuva Zulekha.
Also.